Mbona mpaka muda huu niko njia panda? Hizi ishara nazozipata mbona zinaendelea kunichanganya?
Naitumia nafasi hii hii na sitakuepesha. Lazima nikaangamize.
Huyu amekutwa na nini? Mbona yuko hapa? Au mtego? Inawezekana ni mtego huu. Sasa nani atakuwa amemweka hapa? Lakini hapana, ngoja tuone. Nani amemfanya hivi? Na kwa nini amemfanya hivi? Lakini imekuwaje mpaka aje kumweka hapa? Da, safari yangu tayari ishaingia doa. Kwa hiyo inabidi nirudi nikajipange upya. Ngoja nimsaidie kwanza.
Wewe unaweza kuniambia unatoka wapi huku ulikotoka? Na baada ya kuniona unaanza kuchechemea chechemea. Unatoka wapi? Na umeondoka nyumbani, umepotea tu kwa mazingira ya kutatanisha. Na kila siku unapotea potea tu. Na ukirudi na kuuliza umetokea wapi, hata kunijibu unijibu. Yaani leo nataka uniambie, ukipotea kwenye hayo mazingira unayopoteaga, unaendaga wapi na kufanya nini?
Dada, mbona unapenda kunifuatilia? Mimi sasa hivi mtu mzima, ninachokifanya nakitambua.
Wewe hapo sasa hivi unajiona mtu mzima. Mimi ni dada yako. Kila siku naondoka ondoka tu. Alafu nikikuuliza ndo unaanza kuniambia sijui wewe ni mtu mzima, una utu uzima gani hapa ulipo? Mimi ni kama mama yako. Ninavyokuuliza kitu naomba unijibu. Umetoka wapi sasa hivi?
Dada, mi ni mtu mzima. Ulivyonisimamisha hapa njiani na kuniuliza maswala kama hayo hivi, watu wakipita watanichukuliaje mimi? Kama hauna lingine la kuniuliza, basi twenzetu nyumbani.
Acha! Mganga Makofi, unayemwona amelala hapo ni binti yangu mimi. Nilibahatika kumpata pamoja na mwanamke mmoja ambaye baadaye tuliachana. Baadaye nikaamua kumwoa Cheupe ambaye naishi naye sasa hivi. Huyo mtoto nimepata taarifa kwamba kuna watu wabaya wamemfanya hivyo unavyomuona.
Kwa hiyo nimekuja hapa kumpa msaada. Ila nashukuru kwa sababu nimekukuta eneo la tukio ukiwa unamsaidia mwanangu. Kwa hiyo unaweza ukaenda, lakini mimi nakushukuru sana kwa moyo wako wa kusaidia watu.
Sele, hivi ni wewe unaongea au ni mtu kajivika umbo lako anazungumza? Mbona sijakuzoea hivyo? Sijawahi kukuona ukiwa unaongea kwa kujiamini kupitiliza kama unavyofanya hivi sasa. Sasa wahenga wana usemo mmoja, wanasema ukimuona tembo kwenye mti ujue kapandishwa. Na mimi nahisi huku kujiamini kwako kuna kitu kipo nyuma yake kimejificha. Na kwa nini unaniambia niondoke, niache kumsaidia huyu mtoto wakati inaonekana anahitaji msaada?
We mganga, unasikilizia wapi? Kama nahitaji msaada, nitautoa mimi babake, nimekuja. Unalazimisha kitu gani? Nimeshakwambia ni mwanangu huyo. Watu wamemfanyia kitu kibaya. Eh? Unachokataa kitu gani sasa? Au wewe ni moja kati ya watu ambao wamemfanya mwanangu kulala hapo chini? Sasa kabla hatujaonana wabaya, na kuomba pita, endelea na safari zako. Nimeshafika mimi. Nenda mganga.
Mama, hivi mimi kweli ni mwanao kunizaa ama? Kama ungekuwa mimi ni mwanao kunizaa, ungetaka kuniua? Sawa, wewe umelianzisha, mimi nimelimaliza na nimefanya hivi bila hata kupenda. Laiti kama usingetaka kuniua, nisingekufanyia kitu kama hichi. Ila sina budi kukutoa katika hiyo hali, itabidi uendelee kukaa hivyo hivyo. Kwa hilo utanisamehe. Na kingine, uache kuzurura, maana ukizurura maadui zetu wakikuona watakutibia wewe na mimi huku mipango yangu itaharibika. Baada ya akili zako nazijua zimekaa fyatu, dakika mbili tu zimefyatuka. Naendelea kukwambia acha kuzurura. Nadhani tumeelewana.
Sele, unaweza ukanipa majibu yaliyokamilika? Unampeleka wapi mpwa wangu? Na nani ambaye amekupa idhini ya kumchukua na kumtia kwenye mwili wako na kutembea naye mtaani? Eh? Nisikilize. Kabla sijakasirika, na kuomba umshushe chini na uondoke.
Kisauti, kwani unanifikiria vibaya? Mimi ni binadamu. Kuna muda naweza nikatenda mabaya, lakini kuna muda mwingine naweza nikatenda mema pia. Mimi hapa nimemkuta huyu mpwa wako njiani, tena katikati ya njia amelala hajitambui. Maana yake alikuwa na shida kubwa sana. Nikaona sio vibaya nimpe msaada. Kwa hiyo ikabidi nimbebe, na hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwako kwa ajili ya kumleta. Sasa ndugu yangu, kwani kitu gani nimekifanya kibaya mpaka wewe kuniita mimi Ni mtu wa ajabu.
Tengua hiyo kauli ya kuniita mimi ndugu yako. Hatuna undugu wowote mimi na wewe. Na kingine, hauna uwezo wowote ule wa kunisaidia mimi pamoja na ndugu zangu kwenye matatizo yangu. Nafahamu fika lengo la kumbeba hivyo una kusudio lako. Kwa hiyo kabla sijakudhalilisha hapa mtaani na sijafanya jambo lolote lile baya, mshushe chini na uondoke. Mshushe!
Naomba unisikilize hichi nitachokuambia na ukifanyie kazi. Kaka yako hana muda mrefu anakuja kukutibu, namaanisha anakuja kukusaidia. Sasa nataka ukatae huo msaada, na endapo utakubali nitakuua bila kujali lolote. Yaani utapona muda huo huo na muda huo huo nitakuua. Nadhani tumeelewana.
Cheupe, naona mambo yangu hayaendi sawa. Kuna mjinga mmoja anajaribu kutibua mipango yangu. Kila nikipanga jambo yeye anaharibu. Sasa tusipokuwa makini, kuna tatizo kubwa sana litatokea. Hivyo basi, mimi nakupa taarifa, ujiandae. Leo usiku kuna sehemu tunaenda. Kwa hiyo ikifika usiku na muda mwafaka, mimi nitakwambia, halafu tutaondoka kwenda kuifanya hiyo kazi. Nafikiri umenielewa.
Mume wangu, ni kazi gani tena hiyo? Au ya kuhatarisha maisha yangu? Kama ni kazi ya kuhatarisha maisha yangu, mimi siwezi kwenda kufanya, kwa sababu haya makubaliano uliyafanya wewe mwenyewe. Kwa nini leo nishirikishe na mimi eh? Yaani kiukweli mimi siwezi kwenda kufanya hiyo kazi. Nenda kafanye wewe mwenyewe.
Hivyo mwanamke, unajitaka hujitaki, umesahau makubaliano, mkataba ambao tumeingia baina yangu mimi na wewe. Uhuru wako na umiliki mimi. Sasa hivi nikitaka ubweke kama mbwa utabweka hapa na hamna chochote utakachokifanya. Kwa hiyo natakiwa unisikilize. Ukienda kinyume, wembe ni ule ule, nitakunyoa. Kwa hiyo sijaje hapa kukuambia hivi vitu ili tuanze tena majadiliano, bali hii ni amri, inatakiwa ujiandae. Muda ukifika mimi nitakwambia, halafu tutaenda kufanya kazi. Utake usitake, sheria iko hivyo, lazima tukafanye kazi. Sitaki tena kusikiliza mdomo mdomo wako unaanza kunipinga au unaleta porojo porojo nyingine ambazo hazina msingi. Wewe
Mjomba, acha kunihangaikia mimi, kwa sababu uwezo wangu wa kupona mimi ni mdogo. Hangaikia watu ambao hawana hatia.
Kipepeo, hayo maneno unayozungumza usirudie tena kuyazungumza, sio maneno mazuri. Acha kujikatia tamaa. Mimi nafasi ya kukupambania ninayo, na kila mtu yoyote yule ambaye amehusika kukufanyia jambo baya nitapambana naye. Umenielewa?
Hapana mjomba, jambo baya linapokaribia kutokea, hata nafsi na akili vinajua. Kwa hiyo mjomba, nakuomba saidia watu ambao hawana hatia. Lolote litaonikuta kwa upande wangu ni sawa.
Kipepeo, narudia tena kukuambia, hayo maneno unayozungumza usirudie kuyatamka na usikate tamaa. Mimi nitapambana kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha unakuwa sawa. Madam niko hai, hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kukugusa na mimi nikamwangalia au nikamchekea. Hapana. Umenielewa?